Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani. Na nimekuja hapa ili kufanya mwendelezo kufuatia taarifa ya kutoweka kwa Warda Suleiman, binti mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa Nyumbu Sekondari iliyopo hapa Kibaha mkoani Pwani. Alitoweka nyumbani ambako alikuwa anaishi na mlezi wake tangu Aprili mwaka huu na sasa ni miezi mitano hajaonekana. Familia tulizungumza nayo na ikaomba serikali kupitia vyombo vyake ikiwemo jeshi la polisi na vyombo vingine pamoja na wananchi wa kawaida wengine waweze kushirikiana kwa pamoja na familia ili waweze kufanikisha kupatikana kwa Warda. Na sasa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amezungumza na amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya mifumo ya kiuchunguzi linaendelea na uchunguzi kwa kasi kubwa ili waweze kubaini alipo Warda na aweze kuwekwa kwenye mikono salama. Na kuhusu mlezi wa Warda ambaye mpaka Warda anatoweka nyumbani alikuwa akiishi naye, Mwalimu Wema, jeshi la polisi limesema lilimkamata na kumweka ndani na sasa ameachiwa kwa dhamana kwa mujibu wa sheria.
Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linapenda kutoa taarifa ya kupotea kwa mwanafunzi Warda Mohamed Machamla. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2023, Jeshi la Polisi wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani lilipokea taarifa ya kutoweka ama kupotea kwa mwanafunzi Warda Mohamed Machamla, miaka 16, Mwera, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Nyumbu mkoa wa Pwani, ikiwa ni taarifa ya kawaida ya kupotea kwa mtu, missing person, jambo ambalo ni kawaida kwa familia nyingi kutoa taarifa pale wanapopotelewa na mtu kwenye familia zao. Tarehe 18 mwezi wa 5 2023, baba mzazi wa mtoto Warda aitwaye Mohamed Machamla alifika kituo cha polisi wilaya ya Kibaha kutoa taarifa upya ya upotevu wa binti yake, hali iliyopelekea jeshi la polisi kufungua jarada la uchunguzi. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilifungua jarada hilo la uchunguzi, lengo likiwa moja, kubaini sababu za kupotea binti Warda Mohamed, lakini pia kubaini sababu za mtoto Warda Mohamed kuto kukaa na wazazi wake kwa takribani miaka 6, lakini pia kubaini mahali alipo binti huyo na namna ya kumpata. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba binti huyo alitoweka nyumbani baada ya kuadhibiwa kwa kuchapwa na mlezi wake aliyekuwa anakaa naye kwa takribani miaka 6 kama nilivyosema. Jeshi la polisi lilimkamata mtuhumiwa ambaye ni mama mlezi wa Warda, jina linahifadhiwa, akahojiwa na baadaye kuachiwa kwa dhamana kwa mujibu wa sheria za makosa ya jinai. Aidha, ilibainika kwamba binti huyo aliadhibiwa na mama mlezi wake huyo baada ya kubaini alikuwa akimiliki simu ya mkononi kwa kificho. Mtuhumiwa ambaye ni mwalimu amekuwa akiishi na mtoto huyo tangu mwaka 2018 akiwa darasa la 4 huko Bungu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, baada ya mama mzazi wa Warda kumkabidhi mtoto ili aweze kufanya mitihani yake ya darasa la 4 iliyokuwa mbele yake. Baada ya mitihani, mtoto Warda aliendelea kuishi na mlezi wake huyo hadi tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2023 alipotoweka nyumbani. Mpaka sasa kuna jitihada kubwa zilizokwisha kufanywa na jeshi la polisi mkoa wa Pwani ambazo kimsingi zinabaki kuwa ni taarifa za kiupelelezi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wa mifumo ya kiuchunguzi linaendelea na uchunguzi kwa kasi kubwa ili kubaini alipo binti huyo na kumweka katika mikono salama. Wito wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani kwa vyombo vya habari ni kuendelea kuibainisha jamii ili mtu yeyote mwenye taarifa za kuonekana binti huyo mahala popote aweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa mtu yeyote anayemwamini ili kuweza kumpata mtoto huyo. Kadhalika, tunatoa wito kwa wazazi, walezi kufuatilia kwa karibu mienendo ya watoto wao hata kama wapo kwa mtu ama taasisi wanazoziamini.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani. Mimi ni Bakari Chijumba.